Na dini. Ndiyo maana nimesema katika nchi hii lazima haki itawale. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa haki kwa mkono wa sheria. Kwa lazima haki itawale. I stand for justice and I stand for what is right. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Je, hawa wote ambao mimi niliwapitia hawa kwenye majimbo yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, nilipita kwa nguvu nyingi sana kila siku, watatupigia kula wanavyoona Askofu Gwajima anavyofanyiwa? Watatupigia kula? Je, Askofu Gwajima akitoka akawaambia vinginevyo, unaona nini mbele? Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here, kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri? Suppose mchungaji au padri wa kigango, padri au katekista wa kigango cha Liwale au padri mmoja wa kigango kule Liwale amesema maneno yasiyokupendeza, utafunga kanisa Katoliki yote Tanzania? Ni nini kinachofanya hiki unaingia kwenye uchaguzi? Mimi nahisi kuna washauri wasio wazuri wanaomshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna falsafa moja ambayo ni falsafa ya kiutawala ya kweli. Ukiwa dhaifu alafu waliokuzunguka wana nguvu, wewe pia una nguvu. Wazungu wanasema when you're weak but surrounded by strength, you are also strong. Kwa hiyo ukiwa una nguvu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe you are immovable. Kwa hiyo basi akili duniani ni kujizungushia na wenye nguvu. Hata kama uko dhaifu kwenye maeneo kiasi fulani, ukizungukwa na watu wenye nguvu kwenye maeneo mbalimbali, wewe una nguvu na unawaamini hao wenye nguvu. Silaha ya wasio na uwezo ni kujipendekeza. Unaposikia chawa chawa, silaha yao ni kujipendekeza. Lakini asiye na uwezo hubebwa na kujipendekeza, mwenye uwezo anabebwa na uwezo wake mwenyewe. Kwa ndio maana nasema kwamba si sawa, si sawa. Na mimi nataka kuambia fahamu kabisa, swala la kufunga makanisa si sawa na si sawa. Na hasa baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima, hapana. Kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni, kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale, wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale, hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Look here, pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani, ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite, wakafuatwa na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe, wakaenda na ukumbi wa tatu na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa nne na ukumbi wa tano na ukumbi wa sita na ukumbi wa saba. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa nachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa sasa, kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima 6,000, 2,000 na sita hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao, watakupa kula? Acha, wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu.
Nimefika mpaka Liwale, angalia mkutano wa Liwale ambao asilimia 98 ni Waislamu. Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote, kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavyonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula, utazipata kula zao. Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye ana objective ya mgombea wake ashinde uraisi mwenye uwezo wa kufunga makanisa na akategemea yuko salama. Makanisa ni familia yote, familia ya Kristo. Hata yule ambaye kanisa lake halijafungwa, EAGT, TAG, PAG, PEFA, Calvary Assemblies of God, wote wale ni Wapentekoste ambao hata wasipokuwa na uwezo wa kusema watakupa kula. Umemfungia kanisa ambaye ni mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Je, mtu wa kawaida utafanyaje? Kama imewezekana kwa mti mbichi, mti mkavu. Lakini mimi nakuuliza kwa sababu mimi ni mwana CCM mwenzako, watakupa kula watu? Hizo halmashauri 162 watakupa kula? Kama nilivyosema, nitalelize sasa mikutano ambayo mimi nimepita kila mahali, nawasaidia watu kuishi maisha ya kutii sheria, kumcha Mungu na kumjenga rais. Sasa mimi naamini kwenye utawala, lakini wale wale niliowaaminisha kwenye utawala kwamba wajenge, wananiona sasa hivi kanisa limefungwa, na mimi am not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo.